Ni tarehe 4 mwezi wa 11 2024. Mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za jioni. Uko nami Pendo Gotoni. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X unaweza kutupata kama SQF TV. Wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara wamekiri kukosa elimu ya ukatili wa kijinsia, hali inayopelekea matukio hayo kuendelea kukithiri ikiwemo ulawiti na mimba za utotoni na kusababisha watoto wengi kuacha shule, huku pia wakiomba usimamizi wa kisheria. Wilaya ya Kiteto inashika nafasi ya pili kwa matukio ya ukatili wa kijinsia kati ya wilaya tano za mkoa wa Manyara, huku matukio mengine zaidi yakilenga watoto na kuharibu ndoto zao na ustawi wa jamii ya siku ya usoni.
Wazazi tupate elimu, yaani tukishapata wazazi elimu itasaidia sana. Hata sheria hazifuatwi inavyotakiwa, kwa sababu mtu utakuta anakamatwa alafu anaachiwa, anakamatwa tu anashikiliwa kwa muda mfupi alafu anaachiwa. Sasa hicho nacho kinachangia.
Wazazi ni wazazi wetu washauriwe kwamba wasituweke sisi kwenye mazingira ambayo sio rafiki na sisi. Kwa mfano, kwa wale wanafunzi wanaotoka mbali kama vile Mbigili, Lairupa, huwa wanachukua umbali mrefu kutoka huko majumbani hadi kufika hapa shuleni. Hivyo huwa wanakutana na misuko mbalimbali huko njiani. Hivyo na serikali nayo ifikirie iwajengee watoto mabweni mengi ya kutosha ili kupunguza matatizo haya.
Lakini iendelee kutoa elimu kwa jamii, lakini pia shughuli kama hizi za makongamano kwa vyama vya kisiasa na watu wengine wafanye, itatusaidia sana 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 kupaza sauti. Naamini miaka kadhaa ijayo jamii yetu itakuwa imebadilika.
Kubaka ni 20, lakini mwaka huu tuliokuwa nao kuanzia Januari mpaka Septemba, mimba tu za utotoni mpaka sasa ni 18, kesi za kulawiti ni 9 na kubaka ni 13, na hapo mwaka bado haujaisha.
Wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Mwaloni Kirumba jijini Mwanza wamelalamikia mamlaka ya bandari Tanzania TPA kuanzisha bandari ndani ya soko hilo, ambapo wakizungumza na waandishi wa habari Novemba 4, 2024, wafanyabiashara hao wameeleza kuwa soko hilo likibadilishwa kuwa bandari watashindwa kufanya biashara zao kwa wakati kutokana na mwingiliano baina ya wafanyabiashara na abiria.
Tumepokea kwa masikitiko hii taarifa ya kuja kuwekwa bandari katika hili soko. Tumepokea taarifa hii kwa masikitiko kwa sababu moja. Sisi wafanyabiashara wa hapa soko hili la Kirumba tulipewa kama zawadi baada ya kuonekana kwamba tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu, tunakanyaga kwenye tope, sehemu mbaya, tukaja tukajengewa pale daraja, tukaanza kupata nafuu ya kutoa mizigo yetu, na baadaye tukaahidiwa kujengewa soko zuri kama mnavyoliona hili hapo. Baada ya kujengewa hili soko, tumekuwa tukifanya biashara zetu vizuri. Hili soko linatunufaisha watu wengi, wa baba, wa mama na hata vijana wanapata fursa za ajira kwa kupitia hili soko. Hili soko pia linabeba halmashauri kwa kupata mapato yake kwa kupitia hili soko. Kwa hiyo tulipoletewa jambo kwamba libadilishwe kuwa bandari, tuliuliza kwa nini mnatubadilishia soko kuwa bandari? Tukaambiwa kwamba soko litaendelea kuwa soko na bandari itakuwa bandari. Sasa tukajiuliza, mji ndani ya mji inawezekana kweli? Lazima kutakuwepo tofauti na kutoelewana na ugomvi.
Changamoto yetu kubwa hususan kwa maboti yetu haya, unakuta boti wameipa kwa mfano tani 20, lakini wanakuambia upakie abiria 50 ambao wafiki hata tani 7. Kwa hiyo unakuta tuna changamoto kubwa, unapopakia hao abiria 50 kwa siku moja unaweza ukawapata, lakini siku nyingine unaweza ukawapata, unapata abiria watano, abiria 10 ambao hata balance ya kwenye boti unakuta wafiki. Kwa hiyo tunaiomba serikali ifanye mrejeo wa sheria, iangalie tupatie hata boti ya tani 20 wawape hata tani 10 za mzigo ambao unakuwa ni mzigo wa wastani, ili kuwezesha vyombo vyetu kwenda kwa usalama na kufika kwa usalama, kwa sababu unapopakia abiria tu bila mzigo wote, boti inakosa balance kwenye maji.
Zamani hao Watasaki tulikuwa tunaongea nao, tunaelewana, tunabeba mizigo kidogo walau hata tani 1. Lakini sasa hivi Bandari wameingia, wataki tubebe mzigo wowote, wanahitaji tubebe abiria peke yake. Na abiria tunawapata kipindi kile wanapoenda kwenye giza. Hawajaenda kwenye giza, tuna abiria watatu watano. Sasa hizi kazi zinatuia ngumu sisi kuziendesha kulingana kwamba gharama ni kubwa, uingizaji ni mdogo. Sasa tufanyeje? Tunaiomba serikali mtusikilize hiki kilio. Mpaka hapa tulipo tumepaki boti, hatufanyi mahitaji yoyote yale. Je, sisi na familia zetu tunaendeshaje? Na hapa tulishajiajiri hapo hapo kwenye hizo kazi. Sasa kwa leo hii tunaambiwa kwamba tupakie abiria wenyewe na tayari tumeshashindwa kufanya kazi. Tutafanyaje? Na mimi nina watoto ninasomesha na mahitaji yangu, familia yote nilikuwa nategemea hii kazi yangu. Naomba serikali mtuangalie kwa jicho lingine.
Shughuli yetu hapa imekuwa ngumu kutokana na utaratibu ulivyokuja. Sasa hivi boti zetu zamani walikuwa wanatupatia abiria, wanakuja kupima, wanaangalia na hali ya ukubwa wa boti ulivyo. Kwa mfano mimi nikiongelea boti yangu imepewa tani 16. Tani 16 nimepewa watu 50. Hata kama wale watu 50 tukiwapa kilo 70 70 inakuja tani 3.5. Tani 3.5, kwa hiyo tani 12.5 inatembea haina mzigo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa mfano mimi njia nayoenda nikitoka hapa kwenda na kurudi natumia lita 220 200. Lita 200 ni 6,000 na point kidogo. Sasa ukienda na watu 50 kwa bei ya shilingi 5,000 ni 250,000. Kirudi na watu na muda wote hauwezi ukapata watu wote wale watu wote 50. Sana sana watu utawapata kipindi watu wanapokuwa wanaenda kuanza giza. Lakini katikati hapo unapata watu 7, watu 4, watu 3. Na kipindi kingine hata unaenda na watu wawili. Unakuja kupiga hesabu yako kubara, tunakuta hii biashara imegoma kabisa. Na kipindi tunapokuwa tunaenda kule ukikuta boti haina mzigo, watu wote wamekaa nyuma. Boti unakuta imenyanyuka mbele. Boti inaponyanyuka mbele unapokutana na upepo, yawezekana ukashindwa kuendana na safari kwa sababu wote haijajibalance. Huku mbele haijazama kidogo kwa sababu ikikumbana na hali ya hewa na wimbi la mbele. Kwa hiyo inabidi tena utafute akili nyingine, aidha urudi kwa ajili ya kubalance na kuangalia maisha ya watu ulionao mle. Sasa imekuwa changamoto kubwa. Imekuwa changamoto kubwa kufanya hii kazi, imekuwa ngumu kwetu. Nilikuwa naiomba serikali kama ndio ilitengua ile sheria ya kutuwekea mzigo wastani kulingana na ukubwa wa boti, ikae tena ilijadili hili upya. Sisi huku tunaumia, kazi haziendi, familia zinategemea sisi, kuna watoto hapo shule, inakuwa ni changamoto kubwa. Hilo ndio lilikuwa ombi letu sisi wamiliki wa maboti, watusaidie angalau ile sheria wairudishe tena kulingana na taasisi iliyopo ya TASAC, waje waangalie ukubwa wa maboti, watoe watu hao 50 waangalie, je, hao watu 50 hata kama tukiwapa kilo 80 80 ni tani 4. Tani 4 hii boti inaweza kuchukua tani ngapi? Na hii boti inaweza kuchukua tani 25. Basi tani 25 ukitoa hapo tani 4 inabaki tani 21. Watu peko angalau hata watu 15 ile boti ibaki na balance ya tani 6.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko hilo Fikiri Magafu ameiomba serikali kutowabadilishia soko hilo kuu bandari kutokana na sehemu kubwa ya soko hilo kuingiza watu wengi kupata mahitaji yao ya kila siku.
Soko hilo kuwa bandari.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko hilo Fikiri Magufu Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko hilo Fikiri Magufu ameiomba serikali kutobadilishia soko hilo kuwa bandari kutokana na sehemu kubwa ya soko hilo kuingiza watu wengi kupata mahitaji yao ya kila siku.
Tunaiomba serikali kwa ujumla kwamba ione sasa kwamba hiyo sheria si rafiki kwa hawa wasafirishaji wa abiria na mizigo yake. Alafu pili, ule muda sasa wa kusafiri, tunaambiwa kwamba kisheria muda wa kusafiri mwisho ni saa 12 jioni, lakini hili ni ziwa. Wakati mwingine mchana ziwa linakuwa limechafuka, usiku ndo ziwa linatulia, unaambiwa usisafiri. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iangalie hizi sheria iweze kuzipitia ili kusudi hawa wananchi waweze kufanya shughuli zao bila shida. Kwa TPA hapa wanasema wanafuata sheria, wako TASAC wanasema wanafuata sheria. Kwa hiyo sisi kilio chetu ni kwenye sheria. Tunaiomba serikali iangalie hizi sheria, si rafiki kwa wenye vyombo vya majini hivi. Na hili soko linaingiza watu zaidi ya 2000 wa kuingia na kutoka, kwa sababu watu wanaingia kufanya biashara na wanatoka. Alafu watu wanaingia kusafiri, wanasafiri wanaenda kule wanakokwenda kwenye shughuli zao na makwao, na wengine wanarudi kutoka kwenye shughuli zao na makwao pia wanapitia hapa.
Na tukisalia papo Mwanza, zaidi ya wananchi 70,000 kutoka halmashauri 8 za mkoa wa Mwanza wanatarajiwa kunufaika na huduma za afya za kibingwa na bingwa bobezi kutoka kwa madaktari 62 wa Mama Samia ambao watapiga kambi kwa siku 5 kwenye halmashauri hizo. Akifungua kambi hiyo ya madaktari, katibu tawala mkoa wa Mwanza Balandya Alikana akatoa rai kwa wananchi kujitokeza ili kunufaika na huduma hizo za kiafya. Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Daktari Jessica Leba amesema madaktari hao bingwa watasaidia kuchochea ujuzi kwa madaktari watakaowakuta kwenye halmashauri hizo.
Ndugu wananchi na wote ambao mnanisikiliza, nipende kutoa wito kwa wananchi wote wenye matatizo ya kiafya kuhudhuria kwenye hospitali hizi za wilaya kuonana na kutibiwa na madaktari bingwa na bingwa bobezi, ambapo itasaidia sana kuwapunguzia gharama za kusafiri umbali mrefu nje ya wilaya na wakati mwingine nje ya mkoa kuzipata hizi huduma. Huduma hizi zimesogezwa kwetu na inabidi sisi wananchi wa mkoa wa Mwanza tuzitumie vyema.
Lakini tuwaombe mtakapokuwa huko, tuna shortage kubwa sana madaktari bingwa katika baadhi ya maeneo, na kuna wengine wameondoka kwetu kwenda kufanya kempu maeneo mengine. Kwa hiyo naomba muwe flexible utakapohitajika anytime, hata kama ni usiku, especially zile za obs and gyne, hasa Sengerema tuna changamoto hiyo, naomba mtatusaidia sana katika ku rescue your situation ili na wao kule wakasaidia upande mwingine, na ndivyo tunavyofanya kazi.
Sababu tunaenda seti ya madaktari 6 na muuguzi mbobezi mmoja. Kuna huduma zitatolewa pale kama za madaktari bingwa wa kina mama wajawazito na wazazi, madaktari bingwa wa upasuaji, kuna huduma za watoto na watoto wachanga za kibingwa zitatolewa pia, pamoja na huduma za magonjwa ya ndani.
Hali ya ugonjwa ni ongezeko lipo, lakini magonjwa yapo ambao kuna kutatofautiana sehemu na sehemu. Kwa mkienda sehemu fulani ukuta kuna baadhi ya magonjwa ambayo labda yanakuwa mengi zaidi.
Na nikielekea kule jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa kitengo cha mawasiliano ya serikali katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mindi Kasiga amesema kuwa Tanzania ina mengi ya kufanya kuhakikisha kuwa inapata wataalamu wa kutosha wa kusimamia miradi, hususani katika kipindi hichi ambacho serikali itatekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Balozi Mindi alisema hayo wakati anawasilisha mada katika kongamano la kukuza uelewa kuhusu usimamizi wa miradi kwa wataalamu lililofanyika jijini Dar es Salaam hivi punde. Kaimu mkurugenzi wa uendeshaji wa Benki ya Biashara Tanzania TCB Bwana Allen Manzi, ambaye taasisi yake ilikuwa moja ya wadhamini wa kongamano hilo, alisema kuwa idadi ya mafunzo ya usimamizi wa miradi kwa bara la Afrika imekuwa ndogo, kitendo ambacho kinaweza kusababisha ujuzi na usimamizi wa miradi kuathirika, na endapo hatua stahiki hazitachukuliwa, taaluma hiyo muhimu inaweza kupotea nchini. Ameongeza kuwa TCB imeamua kudhamini kongamano hilo ili kusaidia kuongeza uelewa kwa jamii na pia kuwakumbusha wataalamu miiko ya usimamizi wa miradi ili kuhakikisha tija ya miradi iliyokusudiwa kwenye kila mradi inapatikana. Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amesema serikali itatekeleza mradi wa kuiunganisha mikoa ya Mtwara na Lindi na umeme wa gridi kutokea Songea kwa kupitia njia ya Tunduru, Masasi pamoja na Mahumbika. Mheshimiwa Kapinga ameyasema hayo leo Novemba 4, 2024 bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, mbunge wa Liwale, aliyetaka kufahamu uamuzi wa serikali kuhusu ujenzi wa kituo cha umeme jimbo la Liwale.
Kukatika katika kwa umeme wilayani Liwale imekuwa ni adha kubwa sana, na ukiwauliza wataalamu wanasema sababu kubwa ni umbali uliopo kutoka Mahumbika mpaka Liwale ambako kuna kituo cha kupozea umeme. Je, serikali haioni imefika wakati sasa kujenga kituo cha kupozea umeme wilayani Liwale?
Umuhimu wa kuweka kituo cha kupoza umeme Liwale upo kwa sababu utaboresha upatikanaji wa umeme kwa wananchi wa Liwale. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, kwa sasa tunatekeleza mradi mkubwa wa kupeleka umeme wa gridi kwenye mikoa ya Mtwara na Lindi kutokea Ruvuma, Songea mpaka Tunduru mpaka Masasi mpaka Maumbika. Tukikamilisha mradi huu mkubwa, tutaona uwezekano wa kuweka vituo vya kupoza umeme pia, ili pamoja na umeme wa gridi ambao ni wa uhakika zaidi, basi kwenye eneo la Liwale pia kuwe kuna kituo cha kupoza umeme kuhakikisha kwamba tunapunguza adha ya kukatika katika kwa umeme.
Tuna mradi huu mkubwa wa umeme ambao Mheshimiwa Naibu Waziri ameusema hapa punde wa kutoka Songea Namtumbo Tunduru kwenda Masasi. Mradi huu kandarasi hayupo sasa hivi site, lakini pia wananchi hawajalipwa fidia yao. Je, ni lini wananchi watalipwa fidia yao na kwa nini mkandarasi hayupo site sasa hivi?
Mradi huu unaendelea. Mkandarasi hayuko site kwa sababu kulikuwa kuna changamoto za malipo, lakini sio kwamba mradi umesimama. Mradi unaendelea na tayari kazi imeanza. Tutaendelea kufuatilia kuhakikisha mkandarasi analipwa kwa sababu hela ya mwanzo ya advance alishapatiwa, ana madai mengine. Tutaendelea kuhakikisha kwamba analipwa ili aendelee na kazi. Lakini kazi ya Songea Tunduru, Tunduru Masasi, Masasi Maumbika inaendelea. Ni changamoto za fedha ambazo tutahakikisha kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha mkandarasi analipwa ili kumwongezea uwezo. Cha pili, kuhusu fidia, Mheshimiwa Rais hivi karibuni alienda ziara mkoa wa Ruvuma na aliwaahidi wananchi wa Tunduru kwamba watalipwa fidia yao, na mimi nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya sita itahakikisha wanalipwa fidia, waendelee kutupa ushirikiano wanaotupa wa kupisha maeneo yao ili miradi iweze kuendelea. Lakini niwahakikishie ahadi ya Mheshimiwa Rais iko pale pale, watalipwa fidia yao, na tunawashukuru sana kwa kupisha maeneo ili miradi iendelee. Wilaya ya Meatu inapata umeme kutokea kituo cha kupoza umeme cha Ibadakuli kilichopo mkoani Shinyanga, umbali wa kilomita 135. Kukatika kwa umeme wilayani Meatu kunatokana na umbali mrefu wa njia ya kusafirisha umeme pamoja na uchakavu wa miundombinu ya umeme. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na tatizo hilo, ikiwa ni pamoja na kufungwa vidhibiti umeme katika njia ya awali, kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka Mkalama mkoani Singida hadi Bukundi wilayani Meatu na kuendelea na zoezi la kubadilisha nguzo zilizochakaa kwa kuweka nguzo za zege. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 serikali imeanza kutekeleza ujenzi wa kituo cha kupoza umeme katika eneo la Imalilo wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, ambapo itajengwa laini ya umeme kutokea kwenye kituo hicho hadi Meatu. Jitihada hizi zimepunguza changamoto kukatika kwa umeme kwa kiasi kikubwa.
Je, serikali haioni haja ya kumwezesha mkandarasi anayejenga laini ya kutoka Ibadakuli kwenda Imalilo Bariadi kwa kumlipa deni lake la shilingi bilioni 7 ili kumjengea uwezo?
Tutafanyia kazi madai ya mkandarasi ili kuhakikisha anafanya kazi hii kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa kwa manufaa ya watu wa Meatu.
Jamii ya kifugaji yafikiwa na kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibika, yakumbushwa umuhimu wa polisi ambao jamii, viongozi wa kimila na wananchi wanatakiwa kuendelea kukemea tabia za baadhi ya watu wanaofanya vitendo vya ukatili, akiwataka kutoa taarifa kwa jeshi la polisi. Tuungane na mwandishi wetu Gladness Koero akituarifu zaidi.
Kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibiwa imeendelea kutolewa katika maeneo tofauti mkoani Arusha, ambapo imewafikia jamii za kifugaji na wakazi wa wilaya ya Longido mkoani humo, huku ikiwakumbusha umuhimu wa polisi jamii. Akitoa elimu hiyo, mkuu wa polisi jamii wilaya ya Longido, mrakibu msaidizi wa polisi ACP Tausi Mbalamwezi, amesema lengo la kampeni hiyo ni kuwajengea uwezo watoto kuwatambua na kuwaambia madhara ambayo yanasababishwa na wao kuingia katika ukatili kwa kutofahamu, pamoja na kuwakumbusha wazazi juu ya kuwa karibu na kuongea na watoto ili kutambua changamoto wanazopitia. ACP Tausi amebainisha kuwa anatambua kuwa jamii za kifugaji zinatambua tamaduni zake katika kuziishi na kuzifuata, huku akiwaomba kuwa karibu na kundi hilo la watoto na kuongea nao juu ya vitendo vya ukatili na madhara ya ukatili. Sambamba na hiyo, amesisitiza kuwa zipo tabia ambazo kwa karne hii zinapaswa kupuuzwa, akitoa mfano wa ndoa za utotoni ambapo amesema vitendo hivyo vinaua ndoto za binti wa Kimasai katika msingi mzuri wa elimu.
Umuhimu wa polisi jamii.
Inchere kelimu esiparoto wenikununo orpolisi lemurua.
Maana polisi jamii ni ushirikiano baina ya nyinyi Wananchi na sisi polisi.
Amu ore orpolisi otii atua iltung'anak arashu otii atua jamii naa kegira ayau naboisho sidai tiatua ntae o tiatua yiok.
Na ndio maana sasa hivi mnaona nchi nzima kila kata ina polisi.
Naa ina piidol ajo ore tenkop nalulung'a ore kila kata netii orpolisi.
Kazi yake kubwa ni kutoa elimu
Ore esiai enye sapuk naa piitau enkisuma arashu enkiteng'enu
kuhusiana na uhalifu katika hilo eneo.
naitodolu nena baa enkarruoisho naagira apuku tenena murua.
Na mimi ninaamini elimu imeshatolewa
Nairuk nanu ajo idipaki aiteng'ena ntae
kwa sababu mnamfahamu Musa,
amu iyiololo Musa.
si ndio jamani?
Mee nejia?
Au sio?
Enaa mee nejia?
Hatoi elimu.
Emiteng'en oshi yiok?
Naamini kila nyumba hakuna uhalifu.
Airuk ajo ore kila enkang nemetii enyamali tukul, metii engolikinoto.
Lakini pia tunaelewa kazi yetu sisi polisi kubwa ni kusimamia sheria za nchi zilizowekwa.
Kake ore sii ai siai ang sapuk orpolisi naa pee kintasheki sheria enkop natipikaki.
Na kwa wale watakaozivunja, mnajua ndo kazi yetu sisi polisi kufanya.
Niyiololo ajo ore telelo oogil imbarakinot naatipikaki niyiololo naa enikias iyiok enaa irpolisi.
Kwa hiyo tunasema tuna mada zetu za kipolisi jamii ambazo ni utii wa sheria bila
shuruti. Kiyiolo taa ajo ore imbaa ang naa yiok e polisi naa piiruk embarakinoto metii entumorokinoto kiturrumooki.
Na kama tunajua hiyo dhana ya utii wa sheria bila shuruti, maanake ni kwamba hatutaweza kufanya makosa kwa makusudi.
Kake kiyiolo naa ajo ore ina naa nchere kiyiolo ajo kipuo asuj imbarakinot amu mikigil sii pesho ake duo metii embarakinoto.
Naomba niingie kwenye mada ambayo hasa imetuhusu hapa katika hii utii wa sheria bila shuruti.
Aomonu taa matijing'a mada naiturruro yiok tenewueji naitodolu ajo shomo iyanyita embarakinoto itu kirrumokini.
Ukiwa una dai lako la haki, unataka kudai,
Teniata esiparoto naje, esipata nigira aidayu,
tafuta minzi nzuri ya kudai ile haki.
Tanyua duo ng'oru enkoitoi sidai nitumie ina sipata.
Hakikisha hauvunji sheria za nchi hii,
Hakikisha ajo migil imbarakinot naatipikaki atua enkop.
kwa sababu viongozi wapo wanaweza kushughulikia hilo tatizo lako.
Amu etii ilarikok naa kidim nidip ina siai ino.
Ukivunja tu utaratibu au sheria ya nchi, maanake unakuwa umefanya kosa.
Ore ake piigil imbarakinot arashu sheria enakop,
Na ukifanya kosa, mnajua kazi yake, tutakukamata, tutakupeleka kwenye vyombo vya sheria.
Ore naake pias kosa naa iyiolo naa ajo kikimbung'i iyie nikiya iyie atua nchomboi e sheria.
Sasa mimi nilisikia kwamba kulikuwa kuna taswira ya watu kutaka kuandamana.
Etoning'o taa ninye ajo atoning'ining'o orkiti piyai kwamba etii iltung'anak ooyieu nedumunye aiandamana.
Kuandamana kinyume na sheria ni kosa la jinai.
Ore taa teniandamana metii sheria nikincho iyie aiandamanai naa kosa nikiar arashu natiu enaa itaasa entoki torrono.
Na ukifanya hivyo, kwa maana kuwa utakuwa umevunja sheria, tutakukamata, tutakupeleka kwenye vyombo vya sheria.
Ore naake piinko nejia metii embarakinoto nikimbung'i nikiyai atua nchomboi e sheria.
Kwa hiyo tuheshimu sheria zilizowekwa, kwa sababu nchi yetu inaongozwa na sheria.
Neeku emayanyita duo mbarakinot naatipikaki amu ore enkop ang naa mbarakinot naarikito.
Nimefurahi sana kuona Wamasai sasa hivi tunabadilika kwa kiasi kikubwa mno,
Etishipe taa duo peedol tukul ajo ore yiok Irmaasai tenakata nikigira aibelekenya katukul.
kutokana na mila zetu jinsi zilivyo.
Enaa enaikununo yiok orkitamanyunei le mila.
Tunasomesha saizi watoto
Kigira aiteng'en inkera ang tenakata
ambao baadaye watakuja kuwa kina Mama Samia.
Naaponu aaku rais baadaye enaa Samia.
Basi tusiwaozeshe watoto kwa ndoa za utotoni.
Emikinchooyo taaduo sii nkera eton aa kutitik.
Tusomeshe, tusiozeshe watoto.
Maiteng'ena jamani, emikinchooyo.
Ukiletewa ng'ombe na mtaka binti yako, basi mwambie subiri amalize chuo,
Ore ake pikiyakini nkishu amu entito ino eyieuni tejo sawa kake taanyu midipa enkisuma.
kwa sababu baadaye wale ndio watakao kuja kutusaidia na kuisaidia nchi hii.
Amu ninche baadaye naponu aret iyiok neret enakop.
Lakini pia basi tufuge ufugaji ambao ni salama.
Kake emataramat sii nkishu nikiramatisho tenkoitoi nanare.
Pia tuwe tuna mazizi salama ili mifugo yetu isiliwe na wanyama, kwa sababu tunazungukwa na mbuga.
Ejito sii ore amu ketii ng'uesi kumok enakop
Mimi naamini mmefundishwa jinsi ya mazizi salama na ufugaji salama.
Nejo nairuk nanu katukul ajo kinteng'elaki eninko piishet emuatata arashu olasinko pemeigil ing'uesin aajing'aki intokitin.
La mwisho tuseme kwamba Tukubali, wanasema Waswahili, asiyekubali kushindwa si mshindani.
Ejoito taa sii ore enabayie taa enye, etejo mairuko nchere idipe amu ore olimiruk ajo ishindaki naa nchere mishinda naake akata.
Na kama tukiwa na chuki baina yetu, basi maisha yetu yatakuwa ni ya shida sana. Tunachotaka tupendane na kusameheana kila mmoja kwa makosa yake.
Nejo taa sii amu eninepu naa ajo teniruk iyie ajo itu ias kosa nemenyorraa olikae nemeeta naa orkekun.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo ameongoza kikao cha ujumbe wa serikali ya Tanzania uliowasili Havana, Cuba kwa ajili ya maandalizi ya ziara ya kitaifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo inatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 6 hadi tarehe 8 Novemba 2024. Serikali imesema kwa kutambua umuhimu wa maji kwa ajili ya wananchi wake inaendelea kutekeleza miradi mikubwa miwili ya kutoa maji Ziwa Victoria ambayo ni mradi wa Ziba Nkinga wenye kuhudumia vijiji 9 na mradi wa Nkinga Simbo utakaohudumia vijiji 8 vilivyomo jimbo la Manonga mkoani Tabora. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa maji Mhandisi Kundo Mathew wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Manonga Sefu Gulamali aliyeuliza lini serikali itatengeneza fedha za ujenzi wa miradi ya maji Ziwa Victoria katika kata Igoweko, Uswayu na Tambalale Manonga. Mhandisi Kundo amesema mipango ya serikali ni kusambaza maji kupeleka katika kata za Igoweko, Tambalale na Usuyu mara baada ya kukamilisha miradi hiyo. Amesema serikali inaendeleza na zoezi la uchimbaji wa visima na kujenga miundombinu rahisi ya kuchotea maji kwa vijiji vya Igoweko, Mpogolo na Igondela vilivyoko katika kata ya Igoweko.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Manonga. Sasa naomba swali langu namba 83 liweze kupatiwa majibu. Asante.
Mheshimiwa Kundo, Naibu Waziri, Wizara ya Maji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kwa kutambua umuhimu wa maji kwa ajili ya wananchi wake inaendelea kutekeleza miradi mikubwa miwili ya kutoa maji Ziwa Victoria ambayo ni mradi wa Ziba Nkinga wenye kuhudumia vijiji 9 na mradi wa Nkinga Simbo utakaohudumia vijiji 8. Mipango ya serikali ni kusambaza maji kupeleka katika kata ya Igoweko, Tambalale na Uswayu mara baada ya kukamilika kwa miradi hiyo. Aidha, serikali inaendelea na zoezi la uchimbaji wa visima na kujenga miundombinu rahisi ya kuchotea maji point source kwa ajili ya Igoweko, Mpogolo na Igondela vilivyoko katika kata ya Igoweko. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Seif Gulamali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuweza kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Kwanza nitumie fursa hii kuishukuru serikali kwa fedha nyingi ambazo wametupatia kwa miradi mikubwa ya maji ya Ziwa Victoria. Kwa maana tumeona wakandarasi, tumepokea wakandarasi wawili ambao mmoja anafanya extension ya mradi ule pale Ziba Nkinga, lakini pia tumepata mkandarasi mwingine anautoa Ziba kwenda Simbo. Mheshimiwa, kutokana na wakandarasi hawa kuwa tayari wapo site, wameshaingia kwa ajili ya kuanza kufanya hii kazi. Na Mheshimiwa Waziri ulikuja na ugeni wa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nilikuwa nipenda kwamba Mheshimiwa, lini utapata nafasi ya kuja kuitembelea hii miradi wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, kujionea kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kazi hii nzuri ya kupeleka maji katika hayo maeneo. Lakini swali la pili, Mheshimiwa Waziri, nikupongeze ulivyokuja ulitupatia fedha kwa ajili ya kupeleka maji pale kwenye kijiji cha Ntobo. Wakandarasi sasa hivi wameanza kuchimba mtaro kwa ajili ya kupeleka maji. Sasa kwa sababu ni kijiji tulikuwa tunavitaka vijiji viwili, kimoja cha Ntobo pale Kaselia tumepata mkandarasi. Je, Kwa sababu tulikuwa nataka tupeleke na kijiji kile kingine cha pili cha Mwamloli. Mheshimiwa Waziri, hauwezi ukatupatia milioni 300 kukamilisha hii kazi nzuri ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi ili twende vizuri kwenye mambo yetu yale mengine ya uchaguzi? Naomba kuwasilisha Mheshimiwa, asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Utekelezaji wa miradi hii unatokana na kazi kubwa sana ambayo Mheshimiwa mbunge ameifanya kwa ajili ya kuwasemea wananchi wake wa jimbo lake. Na matokeo haya ni kwa sababu ya kazi kubwa sana ya ushirikiano alionao mzuri sana na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha tunafuatilia utekelezaji wa miradi ili iweze kukamilika kwa wakati, lakini vile vile kuhakikisha sehemu ambayo hatujafika tunaona njia ya kuhakikisha tunafanya utafiti na tathmini ya namna gani tupeleke huduma ya maji kama ambavyo Mheshimiwa mbunge alivyoomba. Sasa Mheshimiwa mbunge kama alivyoomba milioni 300, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilipokee ili tuweke katika mpango wa serikali wa utekelezaji katika bajeti ijayo ya mwaka wa fedha. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante.
Nikushukuru sana mtazamaji ambao umekaa na kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Godson.